Ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Hii ni Kona ya Mwanaspoti. Karibu karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi chako murwa kabisa cha michezo. Naweza kusema ni kipindi bora cha michezo nje na ndani ya Tanzania. Leo hii bwana, kuna mambo makubwa ambayo tumekuja nayo na ambacho tunaweza kusema tunaenda kukiangalizia au kukiangalia ni unaweza kusema ligi ya wakubwa, klabu bingwa, unaweza kusema ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini pia tutaenda kuangalia kombe la shirikisho Afrika, kwa maana kwamba hapa Tanzania kuna timu nne, Simba na Yanga wao wanawakilisha nchi katika ligi ya mabingwa, lakini Azam na KMC wanawakilisha nchi katika kombe la shirikisho. Simba na Yanga pamoja na KMC wao watacheza siku ya Jumamosi ya tarehe 10, kwa maana kwamba Simba atacheza atakuwa ugenini Msumbiji dhidi ya UD Songo, Yanga atakuwa nyumbani dhidi ya Township Rollers kutoka Msumbiji, KMC watakuwa ugenini dhidi ya AS Kigali. Timu hii bwana, AS Kigali msimu uliopita ilifundishwa na Irambona Masud Juma ambaye alikuwa kocha msaidizi wa klabu ya Simba kabla ya kuachana naye. Lakini pia msimu huu umefanya usajili, na mmoja wa usajili mkubwa ambao ulifanya ni wa kiungo fundi Haruna Hakizimana Niyonzima ambaye msimu unaweza kusema misimu mitatu alicheza Yanga, misimu miwili alicheza Yanga. Misimu yote hiyo amechukua ubingwa wa ligi kuu. Thomas, karibu.
Asante sana.
Simba UD Songo ugenini, Yanga Township Rollers nyumbani.
Yeah.
Unazungumziaje michezo hii?
Of course kwamba michezo yote itakuwa migumu kwa sababu Simba anaenda kuanzia ugenini. Kitu ambacho anatakiwa kukifanya kule ni kuhakikisha kwamba anapata point yoyote ili aweze kujilinda anapokuwa anarudi nyumbani, kwa sababu UD Songo ni timu kubwa, tumeona ikifanya mabadiliko au mapinduzi katika mchezo wao msimu uliopita dhidi ya Mazembe.
Ndio. Mazembe.
Kwa hiyo Simba anatakiwa aende kule kwa kujihami.
Ndio. Ndio.
Lakini kwa upande mwingine vile vile naweza kusema kwamba Simba nao wamesajili sasa hivi, na usajili waliofanya ni usajili mkubwa kwa ajili ya klabu bingwa, kuwa na mtu kama Deo Kanda, Shiboub, Francis Kahata.
Ndio. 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 Ndio, Francis Kahata. Ndio.
Ni usajili ambao unaona kabisa kuna kitu ambacho wanakitaka wao kukifanya kuelekea katika klabu bingwa.
Ndio.
Kwa hiyo naamini utakuwa mchezo mgumu na mchezo mzuri kwa timu zote mbili.
Ukiangalia mabadiliko ya baadhi ya wachezaji muhimu kwa kikosi hicho, goalkeeper kwenye kikosi cha Simba, kwa maana Aishi Manula atakosekana, kukosekana kwa mtu kama Ajibu katika kikosi hicho, uone kwamba Simba watashindwa kupata matokeo mazuri katika mchezo huu?
Kwa upande wa golini Manula amekosekana, lakini yupo kipa Beno Kakolanya.
Ndio.
Beno Kakolanya ni kipa mzuri, lakini kitu ambacho kinaweza kikamgharimu kidogo ni kuto kucheza, tunasema consistency, kwamba hakucheza muda mrefu.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini tumemuona kwamba licha kutocheza muda mrefu katika pambano la Simba Day, ni mtu ambaye anaweza kupanga ukuta wake vizuri, kwamba anajua kwamba mimi bado sijawa fit, lakini anaweza kumuendesha wao, akaa hapa, fanya hiki, fanya hiki. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba nguzo yao itakuwa haiguswi kama ilivyokuwa katika mchezo dhidi ya Power Dynamos katika Simba Day. Kukosekana kwa Ajibu pia sio tatizo kubwa sana, kwa sababu ukiangalia kuna mtu kama Deo Kanda ambaye anaweza akacheza type ya Ajibu. Kwa hiyo naweza kusema kwamba pengo lake sio kubwa, kwa sababu hata ukiangalia tangu amerudi Dar es Salaam hajafanya mazoezi na wenzake.
In short, nafasi ya Simba kuna mchezo huu
Lolote linaweza katokea, lakini kikubwa kwamba Simba ni timu ambayo inaweza kupata bao.
lolote linaweza likatokea, Thomas amesema katika mchezo huo wa Simba dhidi ya UD Songo. Lakini siku hiyo ya Jumamosi, unaweza kusema timu ya wananchi Young Africans wao watakuwa nyumbani dhidi ya Township Rollers. Thomas, Yanga Township Rollers, Yanga wanaanzia nyumbani
Morali ambayo wameionyesha mashabiki wa Yanga katika mchezo wa siku ya wananchi na Kariobangi Sharks, ile morali mashabiki watakaoendelea nayo kuisupport timu yao, kwa sababu wanaanzia nyumbani.
na Kariobangi Sharks. Ndio. Ndio. Ndio.
Wakitoka hapa wanaenda ugenini Botswana.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo Yanga anahitaji kupata magoli kuliko Township, wako nyumbani.
Ndio. Ndio.
Na nimekiangalia kikosi cha Yanga katika mechi dhidi ya Kariobangi Sharks, ni kikosi kizuri sasa katika eneo la midfield, ni watu ambao wanacheza kwa kuelewana. Tumeona kina Mo Banka yupo katika fomu nzuri, Papi Shishimbi, na hata ushambuliaji yule striker wao Juma Balinya ni mchezaji ambaye anajua kukaa na mpira, the same to Sane.
Ndio.
Kwa hiyo naweza kusema kwamba uwanja wao, magoli yao, mashabiki wao, Yanga wanahitaji ushindi katika mchezo huu, lakini Township waliwasumbua sana Yanga katika msimu uliopita.
Sawa, Township walimsumbua sana Yanga katika msimu uliopita, kwa maana mara ya mwisho Yanga kucheza michuano ya kimataifa. Kikosi cha Yanga bwana, msimu huu takriban robo tatu ya kikosi chao kimefanyika mabadiliko. Wale wachezaji ambao walicheza msimu uliopita wengi wao wameondoka, wengine hawapati nafasi. Ni baadhi ya wachezaji wachache tu ambao wanapata nafasi katika kikosi hicho. Thomas, mabadiliko ya kikosi cha Yanga kwenye mchezo huu, nafasi ya Yanga ipoje?
Yeah.
Mabadiliko ni mazuri kwa sababu tumeona Yanga leo hii inacheza mpira wa speed, wanashambulia, wanakaba vizuri wote kwa pamoja.
Ndio. Ndio.
Ni kitu ambacho walikuwa wanakikosa, consistency, kwamba unakuta mchezaji huyu anatembea wakati huo anashambuliwa, lakini unaona sasa hivi kwamba Sadna anakuja anachukua mipira chini, Patrick Sibomana anakuja anachukua mipira chini japo yeye ni wing. Kwa hiki kitu kitasaidia, na kikubwa na kama ninavyorudia tu kwamba mashabiki wajitokeze kuipa timu nguvu, morali.
Mura. Tukiachana na hizo katika Champions League kwa Simba na Yanga, unaweza kusema KMC msimu uliopita kwa mara ya kwanza wanacheza ligi daraja la kwanza, msimu huu wanakuja kucheza msimu uliopita ligi daraja la kwanza wanafuzu, wanaingia ligi kuu, wanapata nafasi ya kucheza kombe la shirikisho. KMC bwana, Jumamosi wao watacheza na watakuwa ugenini kucheza dhidi ya AS Kigali. Thomas, AS Kigali, nahodha Haruna Hakizimana Niyonzima kwa mara nyingine tena anakutana na KMC.
Yeah. KMC, yeah. Niyonzima nalifahamu vizuri soka la Bongo kwa sababu amekaa hapa takriban misimu mitano mfululizo. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba na yeye ndo atakuwa nahodha kwa sababu tayari kashateuliwa katika kocha ya AS Kigali. Huyu anayefahamu KMC, ameiona namna anavyocheza licha kwamba kocha amebadilika. Kwa hiyo natarajia kwamba mchezo huu utakuwa na ushindani kwa sababu kocha Jackson Mayanja naye anataka kufanya kitu cha tofauti baada ya timu yake KMC kushiriki katika kombe la shirikisho, anataka kuonyesha umma kwamba anaweza akatumia vijana wake kuweza kufuzu katika mchezo wa kwanza huu wa awali.
Okay.
Yeah.
KMC wamefanya mabadiliko ya benchi la ufundi. Wameachana na Etienne Ndayiragije, ameingia Jackson Mayanga.
Yeah.
Jackson Mayanja. Lakini pia wamefanya maboresho ya kikosi chao. Maingizo mapya tumeona.
Yeah.
Wachezaji wazoefu, ukimzungumzia mtu kama Juan Baptiste Mugiraneza, ukizungumzia mtu kama namba 2 yes, Jennifer Basera Bokungu, wana mchango gani kuelekea katika mchezo huo ugenini kwa ufupi?
Besalo Bokungu. Bokungu. Kwa ufupi ni kwamba japo hao wawili nimeona taarifa kwamba wao hawatakuwepo katika hii sehemu kutokana na usajili wao kuchelewa, lakini katika upande wa ushambuliaji wana mtu kama Vitalis Mayanga.
Ndio. Vitalis Mayanga.
Vitalis Mayanga ni miongoni mwa washambuliaji ambao wanafanya vizuri katika msimu uliopita katika ligi kuu Tanzania bara hapa akiwa na Ndanda.
Ndio. Nandanda. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo naamini kabisa kwamba anaweza kufanya kitu akiwa na KMC, na kocha Jackson Mayanja anatoa nafasi kwa vijana wake.
Huyo Thomas Ngito akwambia katika mchezo wa KMC ambao watakuwa ugenini dhidi ya AS Kigali, kocha Jackson Mayanja hupenda kutoa nafasi kwa vijana wake. Lakini pia matajiri wa ligi kuu bara Azam FC wanawakilisha nchi msimu huu katika michuano ya kombe la shirikisho. Azam bwana wameshasafiri kuelekea kule Ethiopia. Thomas, mchezo Azam katika tunaweza kusema baada ya muda mrefu sana Azam kukosekana katika michuano ya kimataifa, wamerudi kwa mara nyingine tena, wanaanzia ugenini.
Yeah. Azam kuwa na kocha kama Etienne, hili ni jambo kubwa na ni jambo zuri kwa sababu ni kocha ambaye anapenda kutengeneza history pale anapokuwa anafundisha.
Ndio. Ndio.
Tumemwona akifanya hivyo akiwa na Mbao, akifanya hivyo akiwa na KMC. Kwa kitu ambacho anataka kukifanya hivi sasa Etienne ni kutengeneza historia yake nyingine akiwa na Azam FC, kwa sababu hata katika timu ya taifa tumeona kwamba tayari ameshaisogeza timu ya taifa japo amekuwa amekaimu. Kwa hiyo natarajia kuona kikosi chake ambacho amekisajili yeye mwenyewe kwa mapendekezo yake kikifanya kitu cha tofauti akiwa nchini Ethiopia.
Nafasi ya Azam kuna mchezo huo?
Bila shaka mimi nawapa pointi 3.
Bila shaka una hapo point 3 kwa maana kwanza
Ya, kutokana na muunganiko wa kikosi chao. Tumeona wote wakicheza kule kule Rwanda katika mashindano ya Msonye, kitu ambacho anakifanya ni timu ambayo ina muunganiko, wana mawinga wenye spidi, wanajua kila kitu cha kufanya uwanjani.
mashindano ya Musonye bwana ni mashindano ya Kagame. Thomas kasema kwa sababu mashindano hayo ni ya Musonye kutokana na bwana huyo ni katibu mkuu wa COSAFA Nicholas Musonye, kwa muda mrefu sana amekuwa katika hiyo nafasi. Thomas amesema ile mashindano ni ya kwake. Tuachane na hayo.
E bwana umesikia kuhusu mchongo wa Mwanaspoti? Sasa waweza shinda bodaboda, smartphone na pesa taslim mpaka milioni 10. Ni rahisi sana. Nunua gazeti lako la Mwanaspoti, jaza taarifa zako kwenye kuponi iliyoko kwenye ukurasa wa pili wa gazeti na iwasilishe kwenye ofisi ya Mwananchi Communications Limited au muuza gazeti yoyote aliye karibu yako ili kushiriki. Draw itachezeshwa kila wiki kupata washindi watano wa pesa taslim, yani kila mtu laki laki, washindi wengine kibao kujinyakulia smartphone na bodaboda. Na sio hayo tu, endelea kununua gazeti la Mwanaspoti, shiriki mara nyingi uwezavyo ili kujiongezea nafasi ya kushinda mpaka milioni 10 kwenye draw kubwa ya mwisho wa promotion. Sasa kamatia gazeti lako la Mwanaspoti kila siku, shiriki na ushinde mchongo wa Mwanaspoti.
Siku ya jana ndio ilikuwa mwisho Wa dirisha la usajili katika ligi kuu ya Uingereza. Kuna maingizo mengi, wachezaji wametoka, wachezaji wameingia. Thomas, kwa dakika moja, wachezaji waliotoka, wachezaji walioingia, maboresho ya mabenchi ya ufundi timu zote za Uingereza na hata timu nyingine pia.
Kwanza naweza nikasema kwamba Manchester, kwa upande wa Manchester wamepoteza kitu ambacho japo wao walikuwa wanakiona hakina thamani, lakini kuondoka kwa mchezaji kama Romelu Lukaku kwenda Inter Milan, hili ni pigo kwao kwa sababu wao hawajasajili tena mchezaji mwenye jina kubwa.
Ndio.
Kwa upande wa Arsenal naweza nikasema amecheza win-win situation kuwa na mchezaji kama Pepe ambaye alikuwa na goli 11 na assist 22.
Pepe. Yes.
Hili ni jambo zuri kwa sababu Arsenal ni watu ambao wanapossess mpira. Kwa hiyo kama na mtu anaweza akatengeneza assist 22 afu anaenda katika timu ambao wanapossess mpira, maana yake anaweza akatoa zaidi ya hizo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini vile vile kuimarisha ukuta wao kwa upande wa Arsenal kwa kumchukua David Luiz kutoka katika klabu ya Chelsea.
Ndio.
Hili ni usajili mzuri kwa kocha Unai Emery, na Chelsea kumrejesha kocha mchezaji wao wa zamani na mzungumzia Frank Lampard. Ni usajili mzuri kwa sababu unapokuwa na kocha mchezaji au mchezaji kocha, maana yake anajua namna gani ya kuishi na wachezaji wenzake.
Spain pale Madrid, Eden Hazard.
Yeah, Madrid wamemchukua Eden Hazard, wamemchukua Antonio Griezmann.
Barcelona, Antoine Griezmann.
Tunaona kabisa kwamba timu zote zinasajili kwa kuleta ushindani, kwa sababu unapokuwa na Griezmann huko unakuwa na Hazard, kuna kitu ambacho tunatarajia kukiona katika El Clasico.
Nikiongeza kitu nitakuwa kama namkosea Thomas Ngito. Ameelezea timu zetu za ndani kuna michuano ya kimataifa, lakini pia ameelezea in and out dirisha la usajili, unaweza kusema la ligi kuu Uingereza ambalo limefungwa jana, lakini pia madirisha mengine ambayo katika nchi nyingine ambayo yanakaribia kufungwa kama Spain ambao wametoka kumzungumzia Antoine Griezmann, alitoka Atletico Madrid kujiunga na FC Barcelona, Eden Hazard alitoka Chelsea kujiunga na Real Madrid. Mwisho wa kipindi hiki ni mwanzo wa kipindi kingine. Studioni sikuwa peke yangu, nilikuwa na Thomas Ngitu, mimi ni Tobias Sebastian. Ciao.
Subscribe MCL Digital.